Okoka leo, okoka leo mwanadamu, tubu dhambi mwanadamu wewe, mwanadamu wewe. Yesu anakuita kwa sauti ya upendo. Yesu anakuja kuiteketeza dunia yote. Yesu anakuja kuiteketeza dunia yote. Yesu anakuja kuiteketeza dunia yote. Ole wako mwenye dhambi wewe, ole wako mwenye dhambi wewe. Okoka leo kabla ya siku hiyo ya hatari inakuja. Tubu dhambi zako leo kabla ya siku ile ya mwisho. Hautaweza kuokoka ile siku, hautaweza kutubu dhambi zako siku ile, maana siku ile itakuwa ni mbaya. Siku kanisa litakaponyakuliwa duniani kutakuwepo na kilio cha ajabu. Watu watalia mno, wanadamu watasema, wako wapi wake zetu? Watasema wako wapi jamaa zetu? Watasema wako wapi ndugu zetu? Watasema wako wapi watoto wetu? Maana siku ile itakuwa mbaya. Kila mmoja atatetea damu yake, atatetea uhai wake. Hautakumbuka kuna biashara, hautakumbuka hata kazi yako, hautakumbuka. Maana siku ile kila mmoja atatetea roho yake, kila mmoja atalia, atasema heri ningeokoka, heri ningetubu ile siku, heri ningeokoka ile siku. Haitawezekana, haitawezekana. Nataka nikwambie mwanadamu, Yesu anakuita. Mwanadamu, Yesu anakuita. Mwanadamu, Yesu anakuita. Mwanadamu, tengeneza njia zako. Mwanadamu, tengeneza njia zako. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Yesu anakuja, tengeneza njia zako. Yesu anakuja, tengeneza njia zako. Yesu anakuita kwa sauti ya upendo mwanadamu. Wakati mwingine wanadamu huwezi kuyaelewa mambo haya kwa sababu macho yako yametobolewa na dhambi. Dhambi ina kawaida ya kutoboa macho yako, ingawa unaona lakini ni kipofu. Dhambi inatoboa macho ya mwanadamu. Dhambi inatoboa macho ya mwanadamu. Ndio maana watu tunapoambia hizi ni siku za mwisho, watu hawashtuki, bado wanaendelea kutenda dhambi. Unaona dunia ilipoharibika leo, watu wamekuwa ni mashoga, mashoga wanazidi kuongezeka. Ndio dalili ya siku za mwisho. Wazinzi wanaendelea kuongezeka, ndio dalili ya siku za mwisho. Watu watenda uovu wanaongezeka.